Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa ya ukingoni kabisa mwa mwaka 2013, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imewataka wakulima katika mikoa ya kusini na kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania kutumia mvua zitakazoanza kunyesha mwezi Januari hadi Machi mwakani kwa kilimo kutokana na mvua hizo kuwa za wastani na za juu ya wastani. Akitoa mwelekeo wa mvua katika kipindi cha miezi mitatu hii leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Agnes Kijazi amesema kuna haja pia maofisa wanaohusika na mipango miji kuhakikisha miundombinu ya maji inaweza kupitisha maji ili kuepuka athari zinaweza kutokea kufuatia mvua hizo.
Tunatarajia mvua zitakuwa za wastani ambazo zinaweza zikatumika vizuri na kuweza kusaidia katika shughuli mbalimbali. Maeneo yaliyoko kusini mwa nchi, pwani ya kusini, mikoa ya Lindi, Mtwara, mkoa wa Ruvuma, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo yale ya mkoa wa Iringa pamoja na maeneo yaliyoko mashariki mwa mkoa wa Rukwa. Tunatarajia kwamba maeneo haya yataweza kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani.
Tuendelee na Kurasa. Katika kuelekea sikukuu ya mwaka mpya, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema litashirikiana vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama ikiwa ni pamoja na kikosi cha zimamoto na uokoaji wakati wa majanga ili kudhibiti matukio ya uhalifu na uokoaji. Akizungumzia namna jeshi la polisi lilivyojipanga katika kukabiliana na uhalifu, kamishina wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishina Suleiman Kova, amesema kutakuwa na doria za aina zote.
Watu wote washerekee kuaga mwaka 2013 na kukaribisha mwaka mpya 2014 katika namna ambayo inazingatia usalama. Na mtu yeyote ambaye atajaribu kwenda kinyume chake, sisi jeshi la polisi tumejipanga katika namna ambayo tutahakikisha kwamba tunazuia hata kabla matukio hayajajitokeza. Tutakuwa na ndege helicopter ambayo itakuwa angani na ina vifaa maalum vitakao vinaangalia ni nani huyu ambaye anajiandaa labda kukusanya matairi au majani, yale maandalizi ya kuleta vurugu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya huduma za nishati na maji nchini Tanzania EWURA imesema wamefanikiwa kudhibiti mafuta duni yenye vipimo vidogo pamoja na bei kwa asilimia 30 katika kipindi cha miaka 8 ya uwepo wa mamlaka hiyo. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mkuu anayestaafu hapo kesho Haruna Masebu wakati akizungumzia namna mamlaka hiyo ilivyofanikiwa kudhibiti huduma za nishati na maji tangu kuanzisha kwake mwaka 2006.
Kabla hatujaanza sisi, sekta hii ilikuwa na matatizo makubwa sana. Watu wanaongoza sekta ya mafuta walifikiri wangeweza wakafanya wanalotaka. Walikuwa wanatoa mafuta duni kwa wananchi kwa vipimo vidogo na kwa bei wanaotaka. Tumeweza kugeuza, sasa hivi unapata mafuta stahiki yenye ubora na kwa bei ambayo kwa kawaida ni asilimia 30 pungufu kuliko ambavyo ungenunua kama tusingekuwepo.
Wakati huo huo, jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamesitisha mgomo uliokuwa uanze hapo kesho kufuatia serikali kutoa mwezi mmoja kwa tume walioiunda kuchunguza kero zinazotokana na mashine za kukusanyia mapato za EFD.
Wenzetu wanatusikiliza. Atakayegoma ina maana hayuko na sisi. Ina maana mgomo umekwisha, serikali imetusikiliza kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo wameturuhusu wote kwa umoja wao kwamba wanafungua mazungumzo ya sisi kuendelea na hili polepole, kwa sababu hili sio siku moja. Kwa hiyo tuendelee na utaratibu wetu wa zamani tukisubiria utaratibu mpya ambao utakaopangiwa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha Kurasa kwa mwaka 2013, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.